Msikilizaji, tunaendelea na sehemu ya 12 ya simulizi yetu inayokwenda kwa jina la Hekalu la Wachawi. Simulizi hii imeandikwa na mwandishi Hassan Mrisho anayepatikana kwa nambari za simu 0687 504697. Unaweza pia kuwasiliana na watu wa Simulizi Club ambao ndio wasambazaji wakuu wa simulizi hizi kwa nambari za simu 0743 2175 23. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano. Unaweza pia kuwasiliana nami kupitia nambari za simu 0757 5672 53. Na sasa tuendelee kusikiliza kisa ambacho anaendelea kutusimulia Binti Rahma wakati tayari anaendelea kukutana na mizengwe katika maisha yake. Wasichana wote walitoweka, nikabaki mimi pamoja na yule Mkenya Sedamo na jopo la wale wanawake wanne na kiongozi wao mkuu. Tempo lile lilikuwa na wanawake watupu, hakuna hata mmoja aliyekuwa na jinsia ya kiume pale. Walianza kunipa maelezo mengi sana ya hilo tempo, yaani hekalu, hadi dhumuni lao. Ni hekalu lililoanzishwa ili kuwasaidia wanawake waweze kuishi kwa nguvu za kichawi. Kupitia hizo nguvu wangeweza kuwa na mamlaka ya kufanya chochote hapa chini ya jua. Na mpaka kufikia pale hawakujua ya kuwa ninaishi maeneo hayo hayo. Walihisi huenda nimepotea kama walivyoambiwa. Walituaga wanaondoka na kunikabidhisha kwa Sedamo awe kiongozi wangu. Hapo tulipata muda kuanza kujuana vizuri mimi na Sedamo, kwa sababu tulibakia peke yetu. Sedamo alidai yeye amejiunga na lile hekalu kwa dhumuni la kuchukua nguvu ili akashindane na wachungaji, yaani akabadilisha makanisa kutoka kwenye kuabudu mpaka yawe chini yake, wachungaji waongozwe na nguvu walizonazo, na hapo ingekuwa rahisi sana kuwateka waumini na kisha kuwafanya wawe wanachama. Huu mpango ulihusu wanawake tu na sio wanaume. Sedamo alinieleza ya kuwa alizaliwa peke yake na familia yao walikuwa matajiri sana. Wazazi wake walifariki kwa kupigwa risasi wakituhumiwa kuwa ni magaidi. Wazazi wa Sedamo ilisadikika waliunda urafiki na watu kutoka Somalia, ikafikia hatua ya kutembea nao. Kitendo hicho kikahusishwa na ugaidi pasi na kuchunguzwa. Sedamo aliachiwa mali nyingi sana. Akaja kupata mwanaume ambaye alimlaghai na kumkabidhi zile mali ili awe mmiliki kwa kutambua wao ni wapenzi. Mwanaume huyo baadaye alimgeuka Sedamo na kutafuta mwanamke mwingine, na ikiwa mali nyingi zilikuwa chini ya mwanaume, Sedamo aliishia kumiliki mali chache sana. Matukio yale ndiyo yaliyomfanya ajiunge na hiyo hekalu ili akalipe kisasi na kisha kuwakusanya wasichana wengine waungane naye, uonezi ukome nchini mwake Uganda. Yaani mwanaume akimfanyia ubaya mwanamke pale pale kwa nguvu za uchawi alizonazo mwanamke, na yeye awe na uwezo wa kulipa ule ubaya, mambo yawe sawa kwa wote, hakuna kuoneana. Ule mpango niliuona kama uonevu kwa wanaume. Iweje ulipe kisasi kwa kutumia uchawi? Alidai anasikitishwa sana kuona wanawake wanavyoonewa katika dunia, na jambo lililobaki ni kwa kusanya wawe kitu kimoja chini ya lile tempo. Napo nahisi aliongelea tu upande wetu, kwa maana nilishashuhudia mengi mno wanaume wakitendewa na wake zao. Ilitimia mida ya mchana, Sedamo alidai anatoka kwa ajili ya kwenda kuchukua chakula ili tuje tule. Alikuwa anakwenda kwenye hoteli za Uganda na hapo anadai hatochelewa. Nilikubali na mimi na yangu moyoni, akiondoka tu nitokomee kwa Jestina nikamjulie hali. Sedamo alipoondoka nami nilikaa dakika chache, nikainuka na nilipofika sehemu ya kupitia nilitamka yale maneno na hatimaye nikatokea nje. Niliingia ndani na nikamkuta Jestina ameloa machozi uso wote hadi macho yamekuwa mekundu. Nilimuuliza kulikoni aliye kiasi kile? Akaniambia, nilidhani wamekuua watu wa huku, yani nashukuru sana kukuona mdogo wangu. Aliinuka akanikumbatia. Kiumri alinizidi miaka 3 na hiyo ndio sababu ya kuniita mdogo wake. Alitenga chakula alichokuwa amekipika, yaani alipika chakula halafu akashindwa kukila kwa sababu ya mawazo. Nilimweleza kila kitu kilichotokea na hatimaye neno la mwisho nililomwambia nimeshatambulishwa kama mhusika wao. Kisha Jestina alishtuka akasema, Rahma, Na wewe umekubali kuwa mchawi? Sio kama nimekubali, lakini tazama ugumu niliyokuelezea. Mkalimani wangu ndiye aliyesingizia mimi nimefuata uchawi, na bila hivyo angeniua, kwa maana siri ilifichuka ya kwamba watu waliingia kutaka kutorosha mateka, na hivi ninavyoongea na wewe, mateka wote wale nimekwisha kuwatoa. Kabla sijaendelea zaidi kuongea, nilihisi moyo umeniripuka, na hapo nilitoka mbio sana, nikawa nimemwacha Jestina ndani amezubaa. Kwa nini nimekubali uchawi? Nilifika nikatamka maneno ya hapo nilitokea ndani. Cha kwanza nikajificha kwenye nguzo. Samoda alikuwa amesharejea, anatazama jengo la mbele lililo na maandishi experiment. Sijui atakuwa karudi zamani huyu, nilijiuliza, hofu ikiwa imenikumba. Sikupenda fahamu ya kuwa najua mbinu zote wanazozitumia kutoka na kisha kuingia mule ndani katika lile tempo na mpaka kuniacha mule. Alikuwa amejipa uhakika lazima atanikuta kwa sababu siwezi kuondoka. Nilijitengeneza kidogo na kutoka mafichoni. Ah, Samoda. Oh, Rahma, ulikuwa wapi? Ah, nilienda kutafuta choo, nahisi tumbo linaniuma. Vyoo mbona vipo karibu sana, hilo tumbo nahisi litakuwa linasababishwa na njaa tu. Hebu tule chakula kisha tuangalie kama litakuwa bado linakusumbua. Baada ya hapo nitakupa dawa. Alikuwa amekuja na pilau pamoja na nyama. Vyote hivyo vilikuwa ndani ya kapu na maji ya kunywa pamoja na soda vilikuwemo. Tulikula chakula kile, hakika kilikuwa kitamu sana. Hata kwangu niliona kama sherehe fulani, kwa maana chakula kilichopikwa kiufundi sikuwahi nimekila kwa muda mrefu. Wakati tunakula niliweza kupitisha fikra nyingi kichwani. Nitawezaje kuifanya kazi ya kuwakusanyia wasichana ili wawe upande wangu kujiunga na tembo hilo ambalo nimekula nalo kiapo kulitumikia? Nilimweleza Samoda hofu yangu inayoendelea kunisumbua. Alitabasamu kisha akaniambia, yaani unayawaza yote hayo? Tulia ujifunze, na muda ukishawadia utajikuta tu unapata uwezo wa ajabu utakao kuongoza kwenye kila jambo. Nilikubaliana naye. Siku hiyo wasichana wote wa ile tempo tulikutana nao mida ya saa 1 kamili jioni. Ni tofauti kabisa na siku za kawaida ambazo huja mule saa 6 mpaka saa 7. Samoda aliniambia wameamrishwa waje ule muda kwa sababu kuna tafrija fupi inayokwenda kufanyika. Saa 2 za usiku lilifunguliwa moja ya jumba la tempo, nalo kumbe lilikuwa na uwazi mwingine unaotokea sehemu ya kuapishwa. Huko walikoka moto na kisha ngoma zilianza kupigwa. Ilikuwa ni furaha sana, hata nikafikia hatua ya kuyapenda sana maisha yale. Kwanza tulikuwa huru kwa sababu wote ni wasichana. Wakati huo alikuja Samoda akanishika na kuingia naye kwenye kijumba kifupi, wakanivalisha nguo nyeusi na kunipaka dawa mbalimbali. Hata ningetolewa mbele za watu wangehisi ni urembo tu nilionakshiwa. Nilipendeza mno katika yale mavazi. Wakati mambo yakianza kukolea, kumbe Jestina kitendo cha kumwacha akiwa haelewi kitu, alipata msukumo naye aingie huku ndani, kwa maana nilikuwa nimekwisha muonesha njia ya kuingilia hadi maneno ya kutamka. Alipoingia tu bahati mbaya alidakwa, na wakati naandaliwa kuanza kuapishwa, nilimuona analetwa mkuku mkuku akiwa ameshikwa na wasichana wawili. Nilishtuka. Samoda akaniuliza, "We nini? Kwa nini unashtuka kiasi hicho?" "Ni dada yangu huyo anayemleta," nilimwambia. Aliondoka na kuwafuata. Kabla hawajafika kwa wakuu akawa amewazuia. Alimshika Jestina akaja naye kwangu. Na hisi aliyoeleza waliyemleta anatafutwa naye aapishwe. Kwa hiyo wao walirudi ndani ya tempo kuendelea na kulinda, kama watakuwa na uvamizi wowote basi watoe taarifa mapema. Jestina aliniangalia kwa macho ya kustajabisha mno. Sikuwa tofauti na mwali aliyeandaliwa kushindania taji la umisi wa dunia. Japo mavazi yangu yale ya kiasili, ningeingia kwenye kinyang'anyiro ningeibuka mshindi. Sheria ya pale ilikuwa imeshabadilishwa kutokana na kuona tempo yao imekwisha kuwa kubwa. Ili uapishwe lazima uwe umeutunza usichana wako, na maanisha usichana usio umetolewa na mwanaume yeyote. Na hapo kundi hilo la wasichana ambao hawajaguswa, wao kazi kubwa waliokuwa nayo ni kukusanya wanachama na kubeba damu za wanaume kwa ajili ya kuimarisha nguvu za kichawi. Ili kuwateka wanaume, wasichana hao waliruhusiwa hata kutumia mbinu ya mapenzi, lakini kabla mwanaume huyo hajafanya chochote anauawa. Na kundi jingine lilikuwa ndilo la wasichana ambao wameshatembea na wanaume.
Hao kazi yao kubwa ilikuwa ni kuwafanya wanaume au wapenzi wao wawatii, na kama wameachana basi waweze kulipa kisasi cha kumpa ukichaa ama kumtoa kafara. Na kivyovyote vile walilazimika kukusanya wanachama ili tuwe wengi wafuasi wa ile hekalu la kichawi. Na kama nilivyokwisha eleza, nia kubwa ya kuanzishwa lile hekalu la wanawake watupu ni kulinda hadhi ya jinsia ya kike duniani. Samoda alijua kuna kitu kinachoendelea baina yetu, kwa maana Justina alibaki akinikodolea macho tu. Aliamini mimi kukubali uchawi tayari nimeshakuwa adui yake, na pia upande wangu hilo nililitambua kuwa mchawi amekuwa adui mkubwa wa viumbe hadi kwa Mola wa viumbe. Samoda aliuliza, kulikoni, mbona dada yangu ananiangalia sana kiasi kile? Nikamwambia hata mimi sifahamu, labda anahofia mimi kuwa mchawi. Basi Samoda akamgeukia Justina, eti unahofia mdogo wako kujiunga na hili tempo? Ndiyo, nahofia hicho, bora mwachie tu nirudi naye nyumbani. Justina aliongea kwa majonzi mno hadi ikafikia hatua Samoda akainamisha kichwa chake akiwa anawaza. Alipomtazama kwa mara ya pili akamwambia, unadhani mdogo wako amependa kujiunga? Hata wewe sasa hivi inakulazimu ujiunge. Mbali na hapo atakuua kwa sababu anatafutwa aliyevamia tempo na nyie ndio wahusika wakuu, ila nawafichia siri kwa sababu ninyi ni majirani zangu. Justina alihamaki kusikia hata yeye anatakiwa akubali kuwa mshirikina, mbali na hapo mauti utamkuta. Aliuliza kiaje na yeye akubali uchawi? Samoda akamwambia, tayari uongozi unafahamu ya kuwa tupo wawili tulioijia uchawi, tulipotezana, na hiyo ndio sababu waliponishika mimi wakaniunganisha moja kwa moja niwe mwanachama. Kwa hiyo Justina ili naye anusurike na majanga inampasa yaokoe maisha yake kwa kujiunga. Aliniuliza kana kwamba hakumuelewa vizuri Samoda anayoyatamka. Eti nini? Ni kweli Rahma anayotamka huyu dada? Ni kweli ndugu yangu, unadhani mimi ningekubali uchawi ili hali namuogopa Mwenyezi Mungu? Jamani, yani tuwe wachawi kabisa? Samoda alipomsikia Justina anatamka kwa huzuni, alinitazama na kisha akacheka. Tulionekana tunaogopa uchawi, ikiwa kwao wanaona ni kitu na pia ni moja ya maisha wanayompasa binadamu kuweza kuyapitia ili aweze kuishi maisha matamu ya pasina kuonewa. Mungu wangu we, mimi nifanyeje sasa? Aliongea akiwa anataka kukaa chini. Samoda akamshika akamwambia aendelee tu kusimama. Cha msingi inambidi akaze moyo na pia awe na akili ya kufuata mazingira yanavyoruhusu. Pale tulipo hakuna mtakatifu yeyote wa kusema anaweza kutamka neno kumwepusha Justina ili asiadhibiwe endapo angekaidi kuchukua uchawi. Justina alikubali, akachukuliwa akaingizwa ndani, naye alivishwa nguo kama nilizovishwa mimi, na pale kila aliyetazama alijua tumefuata nguvu ya uchawi. Kumbe hata sisi tumejikuta tupo yale maeneo bila kufahamu nani aliyesababisha yale. Tukapangwa tukiwa tumesimama wima. Ngoma na kelele zilikoma na wote walikaa chini. Wakuu walikuja na kuku wawili wakiwa wamewashika. Kuku wale walikuwa wametoka kuwatamia mayai, sauti zao zilionyesha hivyo. Kuwatumia kuku weupe waliotoka kuwatamia mayai kulisaidia mwanachama anayeungwa awe na uwezo mkubwa wa kuzalisha wanachama wengine kwenye hilo hekalu. Kutumia ile mbinu kungeweza kusababisha tempo iongeze wanachama wengi zaidi. Tukiwa tumesimama, tulianza kufanyiwa matambiko. Jamani, uchawi sikieni tu. Jamani uchawi usikieni tu. Katika kuapishwa kuna kazi sana. Tulichoshukuru Mungu katika hiyo tempo, hapakuwa na sheria ya kutoa kafara za binadamu kwa wasichana wanaojiunga. Kama ingekuwa hivyo, ingekuwa vigumu upande wetu kutafuta binadamu wa kafara. Walitupa vigoda tukakaa. Walituzunguka wakiwa wanaimba nyimbo na wanatumwagia dawa kwa kutumia usinga. Tukawa chepe chepe, miili imeloa. Tukapakwa dawa nyekundu iliyokuwa inawasha sana. Tukaambiwa haturuhusiwi kujikuna, tusubiri hadi ikaukie mwilini. Wakati tunaendelea kusubiri, wasichana waliendeleza kufurahia wakiwa wanatuambukizia ile furaha. Tukajihisi tupo mahali salama na penye umoja. Hawakuwa wanavaa mavazi kama wavaavyo wachawi wa kawaida. Na maanisha laiti ungewaona ungehisi pale wapo picnic tu wanasherehekea. Mavazi yao yalikuwa mazuri sana.
Na itambulike lile tempo ni la madada tu. Baridi ilikuwa kali, tukaambiwa tuinuke. Mkuu wetu alishika pembe ya kondoo ilikuwa na dawa na akapita akiwa anatuwekea puani, akatuambia tuinuse. Tulitoa chafya mfululizo. Dawa zilikuwa kali na zilikuwa zinawasha sana. Zoezi lilipokwisha, wakatandika ngozi ya kangaroo, kisha waliniambia nikae nikiwa nimenyoosha miguu. Wakawa wananichanja chale. Hapo nilitamani kupiga kelele maumivu niliyoyapata, nikajua kabisa lazima nitatokwa vidonda. Justina alikuwa ananitazama anauma meno kana kwamba yeye ndiye anayechanjwa. Sikuwa nimevaa chochote juu, yani kuanzia tumboni hadi kifuani. Basi walichanja chale tatu katikati ya mfereji wa matiti yangu. Wakanishika kichwani, wakanikandamiza kidogo, nikainama. Nilipoinama wakanichanja chale nne kwenye uti wa mgongo, chale mbili walichanja kwenye paji la uso. Kisha wakaniambia nilale. Nguo tulizovaa zilikuwa fupi zikiwa zinaonesha mapaja yetu. Wakaivuta nguo nikawa uchi. Walinichanja chale saba maeneo ya tumbo, zikafuata chale tatu kwenye kila paja, yaani paja la kushoto chale tatu na la kulia chale tatu. Jumla nilichanjwa chale sita. Sehemu ya siri walinichanja chale mbili. Na katika hilo tukio, tempo lilikuwa na wasichana wa aina mbili, wale ambao bado hawajaingiliwa na wanaume na wale ambao tayari wamekwisha kuingiliwa na wanaume. Katika kupewa uchawi tulitofautiana. Msichana ambaye hajaguswa na mwanaume alikuwa katika daraja la thamani kuliko aliyeguswa, na alilazimika kutumia njia yoyote kuhakikisha anakusanya wanachama wapya. Haikuruhusiwa kivyovyote vile kushiriki mapenzi na mwanaume, na endapo ikitokea akalazimishwa ama kulazimisha, mwanaume lazima afe. Wasichana wote walikuwa wazuri, uzuri wao ulikuwa wa nje, maana kila miongoni mwetu tulichanjwa chale sehemu za siri na kwenye mapaja kuzuia tusiingiliwe. Kwa wasichana ambao tayari wameshaguswa na wanaume, wao waliwekewa uchawi sehemu tofauti. Lengo la ile tempo ilikuwa ni kulinda na kupinga mambo ya manyanyaso yaliyokuwa yanayatenda wanaume kwa wanawake. Walitaka mwanaume akimchokoza mwanamke, basi mwanamke naye alipe kwa kutumia nguvu za kichawi ili mambo yawe sawa kwa sawa. Pia wanawake wale walifunzwa dawa za kuwateka wanaume zao, hata kama akirudi muda umekwenda, basi mwanaume atatulia kimya pasi na kuuliza kulikoni we vile. Kulitokea tafrani kwa Jessica. Kama nilivyokueleza hapo awali, mimi sikuwahi kutolewa usichana wangu na mwanaume. Walinitoa wale wasichana wenzangu kwa mikono yao. Nahisi walitambua endapo wasingefanya vile ningepoteza sifa ya kuwa bora kwenye ile tempo. Mbinu yao ilikuwa siku moja wafurahi kuniona nipo mahali ambapo wao wanapataka, na mpaka pale nilikuwa nimekwisha itii amri yao. Na waliponipima nao walitambua lile. Kwa hiyo mimi walinipachika uchawi sawa na wasichana waliotunza usichana wao. Zamu ya Justina walimpima, ndipo kikaibuka kikao kisicho cha maelewano. Baadhi walisema naye anastahili kupandikizwa uchawi sawa na wasichana ambao hawajaguswa, kwa maana Justina kumbe bosi wake ndiye aliyemlazimisha kufanya mapenzi na kumshurutisha asije kutamka. Kwa maana hiyo wakadai hakufanya kwa hiari yake bali alilazimishwa. Hatimaye walikubaliana, ikabidi wampachike uchawi kama walivyofanya kwangu. Sherehe iliendelea, wakatuambia tukae pembeni. Chale zilipigwa upepo ili zikauke, yaani zishikamane pamoja na damu. Chakula kilinunuliwa kutoka hotelini, kulikuwa na wali, nyama za kuku, soda na vyakula vingine vingi. Maisha walioishi yalivutia sana. Tulikuwa tunatazamana kila mmoja akiwa amekaa kimya. Hatimaye sasa tukawa tukitazamana kila mmoja anacheka tu. Swala la uchawi lilikuwa mfano wa ndoto za mchana kwetu. Dawa ziliingia katika damu, tukazuiliwa kwenda kuungana na wenzetu kwa ajili ya chakula. Eti wakatuambia chakula chetu kitakuwa tofauti na kile wanachokula wale wasichana, kwa hiyo tukae tusubiri. Niliwashangaa sana, kwa hiyo walitaka kutuletea chakula tofauti. Hicho chakula kitakuwaje? Ama ndio tunapewa damu ya binadamu tunywe? Basi tuliendelea kukaa tukisubiri. Basi tulivyokuwa na vile vijinguo, ndio kama tulikuwa tunaingizwa kwenye mafunzo ya unyagoni. Ghafla tulishtuka, wakawa wamekuja wameongozana, mmoja wao akiwa ameshika kiwembe na mwingine alikuwa ameshika kigae kikiwa na dawa nyeusi ya maji.
Nikahisi hapa tunafanyiwa ukeketaji. Kama ndio hivyo basi siwezi kabisa kukubali. Tukanong'onezana na Jestina kwa kuwa tulikuwa wawili basi tuweze kukataa na kisha wangetuelewa. Walituambia tukae tena kwenye ngozi na mkalimani wetu mkuu ambaye alikuwa Samoda. Alikuwa anajua Kiswahili vizuri sana. Nikamuuliza nini wanafanya au kukeketwa? Akaniambia nikae, bado kuna hatua nyingine inayofuata. Kumbe walisahau kutuchanja chale sehemu ya utosini. Wakazichambua nywele pembeni, wakatupaka dawa baada ya kuwa wamekwisha kutuchanja. Naam, msikilizaji, hiyo ni sehemu ya 12 ya simulizi hii inayokwenda kwa jina la Hekalu la Wachawi. Tukutane katika sehemu ya 13 tujue nini kiliendelea katika simulizi hii. Hii ni sauti ya Pasco Tuliano.